Nashukuru sana wale ambao wazee wa Marakwet, wale wa Pokot, wale wa Turkana. Kwa mambo ya amani, kuna wakati hata ungeingia hapa hivi. Lakini hao wazee wa komiti ya nini ya mambo ya amani walikalia mpaka leo sasa tunaongea tukirukaruka hapa hivi. Baba, nataka mshikilie, hata hii incident imefanyika hapa chini ni aibu na ni wakora. Hatuwezi kusema kwamba ni Marakwet wote. Mkora ni mkora. Sasa security pamoja na wale watu washike kwanza, mtu wa Mungu kufanyiwa hivyo ni laana tusipofanya kitu. Kwa hivyo nataka niambie hata Waziri Murkomen, tutakusaidia mpaka tujue ni nini ambayo inafanyika. Najua sisi wengine tunajua kutupa viatu na kuangalia mara ya mbuzi, nasema yuko hapa hivi. Na msipofanya tutajitokeza, tunaenda kunyorosha hapo. Alafu tukutane mbinguni tujue nani na nani huko juu. Otherwise hiyo ndio nilitaka tu kusema, tutaendelea kushirikiana, tutakuja kwa ofisi yako tuseme tunahitaji nini pande hii. Wakati wa amani juzi, shida tulikuja hapa Tot. Bwana wajumbe wa area hii ya Lochak na wale wa Marakwet na Tiaty na Baringo wakasema kwetu ndio mbaya, mtupatie walimu. Mimi naishi hapa Turkwel. Kuna ndugu zangu marafiki hapa Turkana, kuna watu wa Kasai, hata hao ndio wasi. Kwa hivyo sasa mmemaliza walimu kusaidia pande kidogo, mtupatie yetu. Otherwise tusipopata tutamukia hapa hivi na kuharibu zaidi.